Zao. Tendo la ndoa ndiyo kitu kinachowafanya wanandoa kuunganika kuwa mwili mmoja katika nafsi zao. Ndiyo maana tendo la ndoa linafanywa na wanandoa. Tendo la ndoa linafanywa na wanandoa kwa sababu tendo la ndoa ni tendo takatifu, ni tendo takatifu, au tendo la ndoa ni tendo la ibada, ni tendo la ibada. Moja ya matendo ya ibada ya kumwabudu Mungu ikiwemo na ushiriki wa tendo la ndoa kati ya mke na mme. Na ndiyo maana tendo la ndoa kwa sababu ni ibada, inatakiwa ifanywe na wanandoa. Si kama tuko pamoja, mwana wa Mungu? Na katika tendo la ndoa, wanandoa wanapofanya tendo la ndoa wanapata nafasi kwenye ulimwengu wa roho, nafsi zao zinaunganika na kuwa mwili mmoja. Pale wanapofanya tendo la ndoa, nafsi zao zinaunganika kuwa mwili mmoja. Ngoja kuna kitu nikueleze kidogo ili tuelewane. Ujue mwanadamu ni nafsi, mwanadamu ni nafsi. Biblia inasema Mungu alipomuumba mtu kwa sura na mfano wake, alimpulizia pumzi ya uhai, akawa nafsi hai. Hiyo ni kithibitisho cha kwamba mwanadamu ni nafsi hai inayotokana na pumzi ya Mungu. Kwa mimi Petro ni nafsi. Si kama tuko pamoja? Wewe hapo ni nafsi. Kwa hiyo ukifunga ndoa ukashiriki na huyo mwanandoa wako tendo la ndoa, mkishiriki lile tendo la ndoa kwa kukutana pale, mnaunganika, mnakuwa nafsi moja. Nafsi yako na nafsi ya mke wako au mume wako vinaingia kupitia mnavyofanya tendo la ndoa, vinakuwa kitu kimoja. Kufikisha kuwa kitu kimoja, mnakuwa ni wawili, lakini ni wamoja katika ulimwengu wa roho. Sijui kama tunaelewana. Na kuna vitu kutoka kwa mke wako muda huo huo katika ulimwengu wa roho vinahamia kwako, na kuna vitu kutoka kwako muda huo huo katika ulimwengu wa roho vinahamia kwa mke wako. Kupitia mnavyoshiriki tendo la ndoa, mnakuwa ni mwili mmoja. Sijui kama tunaelewana, wana wa Mungu. Kwa tendo la ndoa lina nafasi kubwa sana kwenye maisha ya ndoa, kwa sababu ndilo tendo linalowawezesha watu wawili waliooana kuwa mwili mmoja. Bila tendo la ndoa, wanandoa hawawezi kuwa mwili mmoja.